Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ni Alhamisi nyingine hii hapa nzuri mpenzi mtazamaji ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2017 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja bila kupoteza muda mpenzi mtazamaji, nianze kukuletea magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa. Nianze na gazeti la Mwananchi hili hapa, nakwambia Magufuli apigilia msumari Airtel, aliyejitosa ubunge Panyarando atoboa siri, afu JPM aonya kauli ya vyuma kukaza, pia mchungaji Msigwa awachambua wasomi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukija katika ukurasa wake wa nyuma hapo, tukiligeuza tutakutana na habari za michezo, anakuambia usajili Simba Yanga unavyoitesa TFF. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nikamate Nipashe hapo, nakwambia kibano cha iva kwa vigogo dili la Airtel. Alafu anakuambia polisi ya tamba kufyeka uhalifu. Alafu pia anakuambia msiba mzito siku 4 kabla ya Christmas. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Nikiligeuza upande wake wa nyuma nakuambia ngoma Tambwe waonywa Yanga. Hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia JPM amtwisha Mpango Zigo, Dr. Mpango zigo la Airtel, ataka afuatilie utata wa umiliki wake, awaonya wanaotoa takwimu zisizo sahihi. Alafu nakwambia ajali ya ua 7, 12 wajeruhiwa, vigogo madini kuendelea kusota. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukigeuza upande wake wa nyuma nakwambia hatima ya Mkwasi kujulikana. Alafu nakwambia mashabiki wadai viingilio. Alafu pia nakwambia Haji Mwinyi kutimkia FC Leopards. Pia nakwambia Ndunda arejea dimbani. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Habari Leo ili hapo nakwambia Chadema yajitosa Singida Kaskazini, wasomi wanasiasa waichambua CCM. Alafu pia nakwambia tukiligeuza ili hapa Habari Leo katika upande wake wa nyuma nakwambia Simba Yanga katika vita ya Christmas. Ya, hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Mtanzania anakuambia waliouza Airtel wakalia kaa la moto. Pia anakuambia uchunguzi wa Tundu Lissu saa 8 Azori bado mbichi. Hilo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nyuma tukiligeuza wanakuambia Vanessa Mdee atoa ahadi kwa mashabiki wake. Afu pia anakuambia Kamusoko apishana na ajibu Yanga. Kombe la Azam laanza na Kioja. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Rai hili hapa. Rai wanakuambia CCM Ukawa watakiwa kubadilika. Afu wanakuambia hawajazuia Dr. Molel kuilipua Chadema. Hilo ni Rai. Moja kwa moja tukiligeuza upande wake wa nyuma pia wanakuambia TFF itazame upya Zanzibar Heroes. Hilo ni gazeti la Rai. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine hili hapa la Sport Leo. Sport Leo mpenzi mtazamaji anakuambia Yanga wamkunia kichwa Kayembe. Afu pia anakuambia Domingos ampa raha Omogi. Pia anakuambia nilivyo Niyonzima ange aenguliwa Simba, fundi Rhodes astafu rasmi soka. Hiyo ni Sport Leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Sport Extra hapa. Sport Extra wanakuambia Iniesta bado ahofia ubingwa wa La Liga. Hilo ni Sport Extra. Nikamate bingwa hapa nakwambia Mwakyembe awatega TFF Simba. Afu nakwambia Yanga full shangwe. Hilo ni bingwa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa la Mwana Sport. Mwana Sport nakwambia kwa Yanga hii Simba imekaa. Alafu pia nakwambia Domingos ana dawa na mabao Simba. Arsenal ya toboa Man U noma sana. Hiyo ni si Mwana Sport. Alafu moja kwa moja tunaingia katika magazeti ya udaku. Katika magazeti ya udaku nakutana na gazeti hili hapa la Amani. Amani wanakwambia mtoto wa kigogo amficha mtoto wa Zari Bongo. Afu tukiligeuza hilo Amani katika upande wake nyuma, mbele kabisa hapo nakwambia Babu Seya wenzake wakumbana na majanga mazito. Afu pia nakwambia kalio la Kajala lazua balaa barabarani. Afu juu kabisa nakwambia JPM amwagiza waziri kuichunguza Airtel. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Amani, na ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku leo hii hapa ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili tuna limeandikwa fuatilia. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie tu asubuhi njema na Alhamisi nzuri mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.